Karibu Tuzo Online.
Our team, our time. Our team, our time. Yaani timu yetu, wakati wetu. Timu yetu Yanga haimuhusu mtu mwingine. Timu yetu Yanga, wana Yanga wote timu yetu. Lakini pia ni wakati wetu kuzungumza na Afrika Mashariki na Kati. Ni wakati wetu kuipeperusha bendera ya Tanzania, timu yetu, hakuna mtu mwingine yoyote hapo. Sisi Yanga, Jumatano saa 10 jioni, timu yetu, na ni wakati wetu maalum kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuiwakilisha East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Yaani sisi Yanga wakati huu tunakwenda kupambana na vigogo kutoka kusini mwa Afrika, kuna vigogo kutoka magharibi. Sisi Yanga tumeichukua East and Central Africa, tunakwenda kuiwakilisha. Kwa hiyo it's our team, our time. Mwananchi pote kwa upita kutokea sasa hivi, wewe usiongee maneno mengi, kwa sababu kutoka leo katikati hapa kuna mechi hapa, kuna nusu kaputi zitaendelea hapa. Wewe usibishane na mtu yote, mwambie sisi Yanga sasa hivi ni timu yetu na ni wakati wetu kuiheshimisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. It's our team and it's our time. Hata ikiwa uma inabidi mvumilie. Yaani mvumilie kwa sababu hili jambo ni endelevu. Na huu ukimya maana yake dawa imeingia. Kwa hiyo tahadhari, msitikisike. Sindano itakatia wapi? Tulieni hivyo hivyo. Sisi Yanga tunazungumza kwa niaba ya Afrika Mashariki na Kati. Yes. Weka vizuri mkurugenzi. It's our team, it's our time. Kwanza kuna raha unajua eh? Yaani safari ukisema mimi ni Yanga, kuna raha unaipata kwa sababu huko peke yako. Timu nyingine zipo Lindi, kuna shughuli zinaendelea. Yanga tuko Dar es Salaam tunaisubiri Afrika itusikilize. It's our team, yani timu yetu jamani. Tumeteseka nayo muda mrefu, tumeunda hili timu linalotisha sasa hivi Afrika, tumeliunda wenyewe. Kwa tuko proud nalo timu letu. Lakini pia huu ndio muda wetu sasa wa kuiheshimisha Tanzania. Ndio muda wetu wa kumpa furaha pia rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama tulimuomba mama, tukifika semi final tuongezee zawadi ile ya goli la mama. Akasema wanangu nimwasikia. Mama yetu ni msikivu sana. Ameweka pale tano nyingine. Kwa hiyo semi final kila goli la mama ni shilingi milioni 10. It's our time. Hakuna mtu mwingine anagombea hiyo. Nusu kaputi hamna hata 100 goli, hamna hata 100 kule Lindi. Lakini semi final kila goli 10 millions brother, 10 million. Huu mwaka nisipooa sioi tena. Kwa sababu michango yote ya harusi naiona napita mbele namna hii. Na mke ishapata shehe. Hey, mke ishapata, hey. Mke ishapata. 10 million guys, mama ametoa kwa Young Africans akitambua kwamba huu ni wakati wa vijana wangu wa Young Africans kwenda kuitetea Tanzania kwa michuano ya Afrika. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kwenye jioni ya kihistoria Benjamin Mkapa. Tunakwenda kwenye jioni ambayo Mwenyezi Mungu akikupa afya njema akakuamsha salama, usikubali kubaki nyumbani. Hii inaweza ikawa nafasi yako ya mwisho wewe kuiona semi final. Hatuombi Mwenyezi Mungu hivyo, lakini inaweza. Kwa hiyo usikubali. Huu ni wakati wako mwana Yanga, ni wakati wako mshabiki na mwanachama wa Young Africans kutembea kifua mbele kwenye kila mtaa, hata kama upo nje ya nchi ya Tanzania. It's your time kutamba, it's your time kuvimba, kwa sababu timu yako imekuheshimisha. Na malipo ya hawa wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi, ni nyie kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Itakuwa jambo la aibu, Afrika nzima inatazama timu kubwa Afrika Mashariki na Kati inacheza, alafu uwanja una magepu. Yaani itakuwa jambo la aibu kwelikweli, mwana Yanga umeitia timu yako. Na hiyo fahari ya wewe kuwa Yanga, kuwa shabiki wa timu ya semi final itapotea kabisa.
Kwa ni waombe mashabiki wa Young Africans, guys, it's our time. Tukutane kwenye Jumatano ya kihistoria pale Benjamin Mkapa. Tukutane Jumatano ya kihistoria pale Benjamin Mkapa. Hii fahari ambayo tunatamba nayo sasa hivi mitandao ya kijamii, wallahi kilele chake hii fahari ni sisi tuilete fainali ya Afrika Benjamin Mkapa. Na insha Allah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu itakuja fainali ya Afrika hapa. Itakuja fainali ya Afrika hapa. Lakini hiyo ni stage ya mwisho. Hapa mbele yetu tuna mfupa mgumu kwelikweli. Asiwadanganye mtu. CAF Confederation haina timu dhaifu, asikudanganye mtu. Marumo Gallants is one of the best team, one of the strongest team ambayo ilifika Egypt na ikamanage kupata sare tena kwa Pyramids kusawazisha dakika za mwisho. Timu ngumu kwelikweli. Ni mfupa mgumu kwetu sisi kwenye semi final. Hatutakiwi kuingia kwa kubakisha bakisha bakisha vitu hapa. Let's unite taasisi yote ya Young Africans. Twendeni kwenye hii mechi tukijua kabisa dakika 90 za Benjamin Mkapa ni dakika 90 muhimu kwenye historia ya maisha yetu. Na this time tunaanzia nyumbani. Tusibaki na ile perception kwamba Yanga ikiwa away inaweza kumkanda mtu huko huko. No. Home ground advantage duniani kote, kila mtu anaitaka. Kote duniani. Na sisi tusibeze kusema timu yetu itashinda ugenini tu. Hawa Marumo wameweza kumanage kupata sare wakiwa Misri. Sio watu wazuri hawa. Sio watu wazuri kabisa hawa jamani. Asitokee mtu akawadanganya wana Yanga. Marumo sio watu wazuri. Lazima tujiandae nao vizuri. Na sisi mashabiki, pati yetu sisi ni kwenda kuwapa hamasa wachezaji wetu, kuwapa motisha, kuwapa ari, kuwapa nguvu ya kwenda kutupambania, kutuletea fainali Benjamin Mkapa. Fainali ikija hapa maana yake, ndugu zanguni, fainali ya Afrika ikija hapa maana yake sisi hata waandishi wa habari na sisi ndio mara ya kwanza mtaanza kuona mic za nje zinakuja. Sasa nyinyi mnaweza kujua kizungu kidogo. Mshare experience yenu bwana, Yanga mnaionaje? Nani lama naona unajua pale. Unakuja watu kutoka sijui Egypt huko. How do you know Yanga? Na wewe unapata nafasi ya kujua wa kizungu na watu wa nje. Fainali ya Afrika ni jambo kubwa kwenye mpira wetu. Nyinyi wote saizi mnaishi hapa kwenye Wikipedia hapa. Mkiuliza fainali mnaenda kwenye simu. Lini Tanzania iliona mechi ya fainali? Google tena wanajaribu kutafuta kumbukumbu. Hii hatuna uhakika sana. Watajibu hii hatuna uhakika sana kama iliwahi kutokea au ndo mambo ya mashuhuri ya Biola. Google anaeleza pale.